Kwetu sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 4, kipindi cha Kwaresma, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima sura ya 2 aya ya kwanza na aya ya 12 hadi ya 22, na Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya pili, aya ya 10 na aya ya 25 hadi ya 30. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Yohane. Baada ya hayo, Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakimtafuta kumuua. Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda, ilikuwa karibu. Hata ndugu zake walipokwisha kukwea kuiendea sikukuu, ndipo naye alipokwea, si kwa wazi, bali kana kwamba kwa siri. Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, "Je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue? Na kumbe anena waziwazi, wala hawamwambii neno. Yamkini hao wakuu wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo? Lakini huyu twamjua atokako, bali Kristo atakapokuja hakuna ajuaye atokako." Basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni, akafundisha na kusema, "Mimi mnanijua na huko nitokako mnakujua. Wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenipeleka ni wa kweli, msiyemjua ninyi. Mimi namjua, na kwa kuwa nimetoka kwake, naye ndiye aliyenituma." Basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu aliyeunyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, Injili tuliyoisikia hivi punde inatueleza safari ya Yesu kipindi anawindwa ili auawe na Wayahudi. Hivyo alikuwa akitembea kwa siri ili asikamatwe. Tuongozwe na ujumbe usemao, ili tumjue Mungu tumfuate Yesu Kristo. Katika kuhubiri kwake Yesu, watu walisema, kwa nini anasema waziwazi ingali anatafutwa auawe? Ndugu zangu, katika maisha yetu ya kila siku hatupaswi kusitisha lengo la Mungu kisa watu, kwani Yesu alijua anatafutwa auawe, lakini hakuacha kutangaza neno la Mungu kwa watu. Wapendwa katika Kristo, Yesu pamoja na mazuri na miujiza mingi aliyoifanya, bado jamii ya watu hawakuamini kuwa yeye ndiye Kristo, kwa kuwa walijua alipotoka na maisha yake wanayajua, kwa kuwa walimuona kuanzia udogo wake hadi ukubwa wake. Waliamini hakuna atakayejua Kristo atokako. Hili tunaliona hata kwa ndugu zake na watu wa nyumbani kwake, hawaamini matendo yote ya kuhubiri neno la Mungu na miujiza yote aliyoifanya kwao. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 57. Hii ni kutokana na ugumu wa mioyo yao. Ndugu zangu, hata sisi tunaweza kuwa ndugu wake Yesu na jamii ya nyumbani kwake kwa kutoamini mambo makuu yafanywayo na watu tuliokuwa nao karibu kwa kigezo cha kuwajua kwa kitambo. Yesu mwenyewe anatueleza leo kuwa tunajua atokako na vyote afanyavyo vimetoka kwa Mungu, kwa kuwa yeye ni ushirika na Mungu na anamjua Mungu, kwani ndipo alipotoka. Yeye yu ndani ya Mungu na Mungu yu ndani yake. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 14.
Ndugu zangu, tusiwe kama ndugu wa Yesu na jamii yake ambayo hawakuamini licha ya mambo mengi aliyofanya na miujiza aliyotenda kwao. Tuamini kwamba Yesu Kristo ni njia, ukweli na uzima. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya 6. Hapo tutamjua Mungu na tutatenda yatupasayo na ya kumpendeza Mungu. Wapendwa katika Kristo, katika kipindi hiki cha Kwaresma tumwombe Mungu Baba kupitia mwanaye Yesu Kristo kwa ushirika wa Roho Mtakatifu watusaidie tuwe na imani ya kweli kwa kutambua yatupasayo kutenda kwa mapenzi ya Mungu, hasa katika kipindi hiki cha toba, tukijua ya kuwa ili tumjue Mungu yatupasa kumfuata Kristo kwa kusikiliza neno lake na sauti yake na kupokea katika mioyo yetu mikunjufu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Prosper Mrohosa wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu katika seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.